Seed.
Sasa mkipendana mnapendana kwa sababu for you are born again not of perishable seed. Mumezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu ya kuharibika. Wakati ulizaliwa na mama yako, hiyo mbegu ya wewe ambaye ni mbegu, sawa? Ulizaliwa, hiyo mbegu ilikuwa ni perishable, ya kuharibika. Wakati hujaokoka, wewe ulikuwa wa kuharibika. Ulikuwa perishable. Ulikuwa wa mbegu ya kuharibika. Lakini hapa nasema for you were born not of, which means kuna wale wamekuwa born of perishable na kuna wale wamekuwa born of imperishable seed.
But of imperishable, through the living and enduring word of God.
So umezaliwa kwa mbegu ambayo isiyoharibika kupitia kwa neno. Hilo neno ndio linafanya unafanya nini? Unakuwa born again. Nikodemo akauliza mtu ataokoka atazaliwa mara ya pili namna gani? Yesu akasema amezaliwa kwa maji na nini? Na Roho. Neno ndio linafanya unazaliwa mara ya pili kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na hilo neno, endelea.
For all men are like grass, and all their glory is like the flowers of the field.
Kiswahili.
Mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Mwili wote ni kama majani na fahari yake ni kama ua ama maua, flower.
Ni kama ua.
So huo mwili ni kama grass. Sawa. Na mwili ambao unasema ni kama grass ni mwili ambao ni wa seed ambayo ni perishable. Mwili ambao umepatikana na seed ya mzazi, huo mwili ni perishable. Sawa? So all men are like grass and their glory
Is like flowers of the field.
is like the flowers of the field. Utukufu wao ni kama maua ya kondeni. Alafu
The grass withers and the flowers fall.
sasa the grass ambayo ni man ama ambayo ni men, they wither. Men wanakauka, wananyauka as the grass withers. And their glory falls as the flower falls. Shimuli kuita shimuli shimuli ha. Mimi sijasema wewe. Ya kwamba flower falls, grass withers, men withers, their glory falls. Utajiri wao unaangukaga, msumari unaweza anguka. Haleluya. Alikuwa na biashara kubwa inaanguka, alikuwa na magari ilianguka. Haleluya. Alikuwa na utajiri uliisha. Shimuli shimuliha ulimshia shiniala. Sawa sawa. Sasa hao ni men. But endelea.
But the word of the Lord stands forever.
But the word of the Lord stands forever. Oh, hallelujah. Ikiwa asante, umemaliza hapo, tumalizia tu hapo. Ikiwa shimuli inaweza nyauka, na mwanadamu anaweza pia, shimuli inaweza anguka, mwanadamu anaweza nyauka, lakini neno la Mungu haliwezi nyauka na haliwezi anguka, linadumu milele. Kwa hivyo hilo neno lenye linadumu milele ni la wale ambao ni wa seed ambayo ni imperishable. Maana hili neno ni imperishable, haliwezi kukufa ama haliwezi kunyauka. Sasa hili neno likiwa ndani yako, oh haleluya, uko na neno ambalo linadumu milele. But the word of the Lord stands forever. So the word, wakati shimuli inaanguka, the word imesimama. Wakati wanadamu wanaanguka, the word imesimama. Na the word kusimama mpaka uangalie mahali kuna the word, alafu ukimbie uwe mahali kuna the word, na the word ikisimama pia wewe unasimama. Ukiona nimesimama ni the word imesimama. Kwa hivyo the word inasimama ikiwa ndani ya mtu. Kwa hivyo the word ikiwa ndani yako, hata kama vimulizi itanyauka, hata kama wanadamu watakauka, wewe ukiwa na the word ambayo it Angusha, maana the word stands forever. Wengine wanaanguka, but the word yenye iko nayo ndani inanifanya na baki nimesimama. Nasema hata kama wengine wataanguka, kuna neno inatakikana ukuwe nalo, na hilo neno likiwa ndani yako, hilo neno litasimama, na ukipata neno limesimama, hata mimi nimesimama. Nasema neno likisimama, hata mimi ninasimama. Haleluya! Neno, neno, neno. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Oh, neno. Amesimama. Ukipata neno amesimama, Ruth amesimama. Ukiona neno amesimama, Esther amesimama. Ukipata neno amesimama, Dorcas amesimama. Ukipata neno amesimama, oh, Mama Ana amesimama. Ukipata neno amesimama, utafutia mahali neno amesimama, utanipata hapo. Haleluya! Neno likisimama lenye liko ndani yako, hata mimi nabaki nimesimama. Mtu aseme amen. Biblia inasema 1,000 wanaweza anguka mkono wa kushoto na 10,000 mkono wa kulia, lakini mimi baa lolote halitanipata. Inamaanisha wakianguka na waanguke, mimi neno litanisimamisha. Mimi neno litanisimamisha. Biashara zingine zikianguka, yangu haina kifafa. Haleluya! Biashara zingine zikianguka, yangu haina kifafa, yangu itabaki imesimama. Zingine zikianguka 10,000, yangu inasimama. Zingine zikianguka 1,000, yangu inasimama. Chenye kinasimamisha ni nini? The word of the Lord stands forever. The word of the Lord stands forever. Neno la Bwana linadumu milele. Haleluya! Ndio tunaendanga kwa Biblia, tunatafuta neno lenye linadumu milele. Kaa chini kidogo. Tunatafuta neno lenye tutapatia mama fulani hapa, na hilo neno tukilipata tunahakikisha liko ndani ya nani? Ya mama, ama ndani ya mzee, ama ndani ya kijana. Useme ukiona pila imesimama, pila tu imekorogewa ghorofa yale, enda angalia. Kipata pila imesimama, wewe utaona pila, unaona hii ni mchanga na simiti. Haujaelewa bado. Kabla mchanga na simiti ijengwe, enda pale kwa Mama Dorcas utaona, ama labda wewe umefika. Niliona kwa Mama Dorcas wacha nikuletee. Niliona kila ni simiti tu, kumbe ndani kuna D18 imesimama ndani. Chenye tunakupatia hapa, watu wakikuona nje wanaweza ona pengine tu ni mchanga, lakini ndani kuna kitu kimekorogewa ndani. Uko na D18, uko na D16, uko na D12 ndani yako. Hili neno lenye tunapeana hii sasa, wakati gari inagonga pila, pila inabaki imesimama. Neno, neno, neno. Oh, neno, neno, neno. Sasa inabaki ile chuma yenye iko ndani ndio imesababisha pila imesimama. Ile neno lenye liko ndani yako ndio linasababisha wewe umesimama. Wanasema kansa inaua, wewe unabaki umesimama. Wanasema pressure inaua, wewe unabaki umesimama. Wanasema HIV inaua, wewe unabaki umesimama. Wanasema malaria inaua, wewe unabaki umesimama. Wanapata vitu vinaua wengine, lakini kwa sababu ya neno lenye liko ndani yako umekorogewa sawa sawa. Kuna watu wanakorogewa sawa sawa, unakorogewa sawa sawa, unakorogewa sawa sawa. Majini yakijigonga kwako, majini ndio yanafili uzito. Mapepo yakijigonga kwako, mapepo ndio yataumia. Waganga wakijigonga kwako, waganga ndio wataumia. Wachawi wakijigonga kwako, wachawi ndio wataumia. Maadui wakikuja, hao ndio wataanguka. Haleluya! Tunaandaa watu tukijua vile wanafaa waandaliwe, na kuandaa tukijua wachawi wako, tunakuandaa tukijua waganga wako, tunakuandaa tukijua kifo iko, tunakuandaa tukijua magonjwa yapo. Lakini wakati tunakuandaa, tunaficha kitu ndani yako, tunaficha kitu ndani yako. Hicho kitu kinaitwa neno. Tunaweka kitu ndani yako, hicho kitu kinaitwa neno. Hiyo neno ni D18, hiyo neno ni D12, hiyo neno ni D16. Haleluya. Amen. Hii nitaangusha.
Upepo ya magonjwa ikikuja, najua hii ndio mzuri. Kuna kwa lula. Najua na hapa huyu itaangusha. Majaribu ikikuja najua huyu naweza weka chini saa yote. Naweza angusha anytime. Lakini hata kama kwa hivyo, wacha mapepo yasijue chenye kiko ndani. Maana yakikuja napata neno limesimama. Nimekorogewa ndani. Ukikuja nafikiria mimi ni kembamba, kumbe ndani nimekorogewa. Ajaribu kukonga uone. Wewe ndio unaumia. Unakuja na maneno yako ni kama yamegonga mwamba. Tena wacha niende nitafute tena nyingine mzuri. Hii nilikuwa nafikiria itamshtua.
Hapo.
Na hajashtuka. Nilikuwa nadhani itamshtua. Haleluya. Ni vile jana haukuwa umepata ujumbe ya leo ama ya Friday. Lakini kuna vizuri ulipata late note. Haleluya. Hiyo ingekuja. Naangalia kaka mwili kadogo inakuja hii. Mama Dorcas na Masuri. Umeileta sawa, niko sawa. Nikashangaa huyo. Bwana, tulikuwa tunafikiria tunapima maneno yenye tunamwambia na tutafute tutamwambia namna gani. Kumbe huyu ako sawa, kuna kitu ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua daktari akitaka kuambia kitu, pengine ni ugonjwa,